Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu hichi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa. Leo tumebahatika kumpata aliyekuwa mchezaji wa Yanga kutoka Tanzania kwa jina la Sunday Manara. Sunday Manara wakimwita Kompyuta, ni mchezaji aliyegonga vichwa vya habari katika miaka ya zilizopendwa. Sunday Manara anaheshimika sana mjini Mombasa na Afrika ya Mashariki, bali ulimwenguni kwa ujumla, kwa sababu Sunday Manara alikuwa ni mchezaji wa kimataifa aliyekwenda kucheza sehemu za Ulaya na hata vile vile Marekani. Leo tumepata bahati kuu kumpata ndugu Sunday, mzee wetu Sunday, karibu katika kipindi chetu hichi. Na kulingana na hali za kimaisha tulizo nazo sasa hivi, tuko katika mazingira ambayo kidogo yana utata, mazingira ya kutisha, hasa hasa kuhusu vijana wetu wanaoinukia. Vijana wameingilia starehe, madawa ya kulevya yameenezwa kila pembe za nchi, inakuwa ni hatari sana na tunakosa mwelekeo. Tafadhali ndugu Sunday, utupe nasaha yako ili iwe ni pozo kwa janga hili lililotuingilia, nasaha ambazo tutajitahidi kuwafikishia vijana wetu, hususan wale wanaocheza mpira, wajue malengo yao ni yapi katika uchezaji wa mpira. Tafadhali karibu.
Assalamu alaikum ndugu yangu, habari za toka jana. Leo nimepata fursa ingine ya kuzungumzia habari ya Mombasa na matarajio ya vijana wa hivi sasa. Lakini tukirudi nyuma huko Mombasa, labda nianzie na kusema tu historia chache ambayo naifahamu mimi habari za Mombasa toka nikiwa mdogo. Mombasa ni mji ambao ulipata baraka nyingi sana, kheri nyingi sana, kwa sababu kwanza ulitukuka kwa kuwa na wasomi wazuri. Mombasa ulitukuka katika ustaarabu wa kukidhi haja haswa ya miji mikubwa. Mombasa ikumbukwe, ilikuwa ni municipality ya kwanza katika Afrika Mashariki kwa ukubwa. Mombasa ilikuwa ndio mlango wa kuja Afrika Mashariki mkubwa kuliko yote. Kwa hiyo bila shaka kulikuwa na neema nyingi sana ambazo sasa hivi zimepotea. Maana Mombasa ilikuwa ukienda Mombasa unajisikia haswa vizuri. Wakati sisi tunakuja nyuma kuja Mombasa, tunaitaka sana tukaione Mombasa ile ambayo tumesimuliwa na vizazi vyetu vya nyuma ilivyo. Sasa sisi tukienda pale ni watu wa kujifunza tu. Ni bahati mbaya, maskini ya Mungu, Mombasa imepoteza neema zote zile, hata michezo imepotea Mombasa hivi sasa. Kulikuwa na wachezaji tuliokuta maarufu wakina Ahmed Breki, wakina Kadir Faraha, Mahmud Abasi Senior yule, bwana, kuna kina wengi bwana, kina Ahmedi. Lakini hivi sasa maskini ya Mungu, inashangaza Mombasa, inashangaza sana, naitia unyonge, hasa sisi tulikuwa tukija Mombasa, tukienda sasa hivi tunaona kama vile ule mji umepigwa na adhabu kimya kimya bila wenyewe kujijua. Vipi leo Mombasa ulinganishe labda na Nairobi au ulinganishe na Kampala au ulinganishe sijui na Dar es Salaam? Hapana, Mombasa ilikuwa juu bwana. Hata kanga nakumbuka za wazazi wangu, kanga wapi imetoka Mombasa hii bwana, maanake ni kitu bora. Mengi bwana tuyasemi, lakini sisi ndugu zenu ambao tumejifunza hata lahaja za Kimombasa ndio tunajua maana ya Mombasa ni kitu gani. Sasa tukirejea katika masuala ya michezo ya mpira, mimi nashauri watu wenye uwezo wao wajitolee kutafakuri hii hali, tushirikiane nao namna gani ya kuweza kusaidia, maanake vizazi vinapotea. Watoto wanazaliwa sasa hivi wanakuta unga na mabangi ndio zinatawala, mirungi inaongoza, na huu sio ustaarabu. Hivi vyakula vinaletwa makusudi kwetu sisi watoto wetu walegee. Mtu vipi analeta unga analeta katika jamii wanao, alafu akawa mwema kwako, analeta mirungi au mwema kwetu vipi? Wewe mwenyewe si yenyewe hatufikiri kwa nini? Manake watu wetu waje kuikuta kama bwana, usipovuta mirungi wewe si mstaarabu, hauna raha.
Badala ya kufanya kitu cha maana, kuangalia vitu vya faida kwa vizazi vinavyokuja, ufikirie kama starehe ndio kitu cha maana sana. Ni upuuzi kwa kweli. Na ningependa sana hili jambo watu wajitolee kukaa pamoja kulipiga vita kwa nguvu sana. Sisi tunataka watoto vizazi vinavyokuja vikute hizi neema za ushindani wa miji kuwa mizuri, na wao na sisi, sisi tushinde. Na Mombasa iwe moja katika bahati iliyokuwa ipo ya mlango wa kuingia Afrika, irejee katika hadhi yake na heshima yake na stahiki. Ndio hilo ambalo nilikuwa nataka nizungumze sana kwa siku ya leo. Asanteni.